Na nawashukuru. Maandalizi nadhani hatujapata muda mrefu wa kujiandaa vizuri mechi ya kesho kutokana na mechi ya Bamako, na nadhani upande wa sisi wachezaji tumejipanga vizuri kwa sababu tuna malengo ambayo tunataka tufikie mwisho wa malengo yetu, na hii mechi saba imebaki ni nadhani ni mechi ngumu, na kuanzia mechi ya kesho muda tukikutana na Geita inakuwa mechi ngumu na tunafahamu hilo, na kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tukapambana kesho na pamoja na wenzangu tupate pointi tatu muhimu sana kesho.
Swali kwa Fiston, yuko mbele kwa niaba ya wachezaji wengine. Karibu.
Okay, bila shaka mnautamani mchezo huo mpate alama tatu muhimu, lakini kuna vita mbili hapo. Kuna vita ya ubingwa, lakini pia Golden Boot, kiatu bora mpaka sasa ukiwa unaongoza kwa kufunga. Pengine azma yako ni ipi katika kuhakikisha unamaliza top scorer ndani ya msimu huu kutokana na kushinda kwenye mechi ambazo ziko mbele yako, na tukiona msimu uliopita ulipata kidogo upinzani au kufanikiwa kuchukua. Je, unakitamani sana kiatu hicho kwa msimu huu na unawahakikishia wanayanga na Watanzania kwa ujumla kwamba umedhamiria kukichukua?
Kwanza binafsi muhimu sana ni malengo ya timu, kwa sababu tunataka tuchukue tena ubingwa msimu huu. Mfungaji bora mimi binafsi na mimi nitaendelea kupambania, na bado mechi saba, na pamoja na wenzangu watanisaidia na mimi tutaendelea kupambania ile kiatu, na Mwenyezi Mungu akipenda atakichukua.
Swali?
Fiston, wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza ligi ya Tanzania na umeitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Kongo. Unafikiri kuitwa kwako katika timu ya taifa ya Kongo inaweza ikaongeza kitu chochote katika performance ya mechi zilizosalia katika ligi kuu na hata katika michuano ya kimataifa?
Yeah, kiukweli kwa sababu nimeitwa timu ya taifa kwa mara ya kwanza, timu ya wakubwa, nishawahi kucheza CHAN, lakini ni kwa mara ya kwanza nimeitwa timu ya taifa ya Kongo, na nyie mnajua wachezaji ambao wanacheza timu ya taifa ni wachezaji wakubwa, wanacheza ligi kubwa na timu kubwa tena. Kwa hiyo mi kwanza natoa shukrani kwangu kwa timu ya Yanga, viongozi, wachezaji na benchi la ufundi, kwa sababu wameniamini na kwa kazi ambayo nimefanya imeonekana sehemu yote, imeonekana Kongo, na kwa hiyo nimeita timu ya taifa. Na mechi ambayo imebaki, sababu kocha anaangalia na kwa anaangalia Yanga ikicheza anaangalia. Kwa hiyo na mimi naendelea kuperform vizuri, naendelea kupambania timu yangu. Kama na perform vizuri na timu ya taifa itaendelea tena vizuri.
Last question.
Swali langu ni pale pale kwenye ufungaji. Rekodi ambayo iliyopo katika ligi kuu ambayo haijavunjwa kwa muda mrefu ni ya mwaka 99 kama sikosei, ya Mohamed Machinga, Mohamed Hussein Machinga akiwa anacheza Yanga, magoli ya msimu alifunga magoli 26 ndani ya msimu. Mpaka leo haijafikiwa hiyo rekodi. Pengine unatamani siku moja kuivunja hiyo rekodi kutokana na moto wako wa kufunga magoli?
Na lazima, kwa sababu mshambuliaji lazima ukuwe na malengo yako binafsi na rekodi. Nadhani mechi saba zimebaki, siwezi kusema kwamba tafunga magoli 15 nifikishe 30, hapana. Mimi nitaendelea kupambania timu yangu, na muhimu sana kwangu ni kuchukua tena ubingwa msimu huu. Ndio itakuwa muhimu sana kwangu, kwa sababu Yanga ilifanya misimu minne hawajawahi kuchukua ubingwa. Tumekuja msimu uliopita tumepambana, tumechukua, na msimu tukichukua tena, na mimi binafsi nitafurahi sana. Vitu vingine vitakuja kama zawadi.
Okay, bonus question.
Fiston, Young Africans imechagua uwanja wa Azam Complex kule Chamazi kama uwanja wake wa nyumbani, mahala ambako nafikiri itakuwa ni mchezo wa kwanza wa ligi kuu ama wa NBC Premier League kucheza. Kwa hivyo unatoa wito gani labda kwa mashabiki ambao wanakaa jirani ama pembezoni mwa maeneo yale, lakini je, unawaahidi nini kesho utatetema?
Na Wanayanga na wanachama tunataka sapoti yao kwa sababu wanakuwa wanatupush kwa mashindano yote kimataifa na ligi. Nadhani uwepo wapo uwanjani unatupa sisi wachezaji morali ya kupambania timu yetu, na kesho wasibaki nyumbani kwa sababu kesho ni weekend, waje pale Chamazi, waje washangilie timu yao na inshallah watatutema.